Na mtazamaji wa Manara TV, karibu hapa katika usomaji wa magazeti, ikiwa leo ni siku ya Ijumaa Septemba 29, nasi tumeamka salama kabisa. Mbele yangu hapa ni Betha binti Kigoli Mswaga huyo, lakini pia hapa Mkunga Abdul Mkenge, na tuna magazeti mbalimbali hapa. Nina gazeti ya Nipashe, Habari Leo, guji la habari, lakini pia na gazeti la Mwananchi na Betha kwenye michezo.
Kwenye michezo na gazeti la Mwanasport pamoja na gazeti la Champion.
Kwa kwanza nianze na gazeti la Nipashe, anasema BAKWATA ukabila na udini katu visitugawe. Anasema asisitiza kutunza amani ya nchi kwa manufaa yote, akemea ukanda na itikadi za kisiasa zinazoenezwa na watu wa vikundi vyenye nia mbaya kutaka kuivuruga nchi. Nyingine habari anasema ripoti maalum, wataalamu waonya popo hatarini kutoweka. Habari nyingine anasema meneja TARURA hadaiwa kuwatisha maofisa TAKUKURU kwa bastora. Habari nyingine nasema neema yanukia Tanzania kuuza sukari ugaibuni. Mahojiano maalum mkurugenzi CMA afichua siri kuhusu uteuzi wake. Nchemba aonya Sweden kutoa zaidi misaada miradi uchumi. Mkenge, tunaanza na kipi hapa? Nipashe.
Tunaanza na issue ya BAKWATA. Yaani tukisema ukweli David, ni miongoni mwa vitu ambavyo hatupaswi kuvifumbia macho. Ni issue ya udini, issue ya ukabila na issue labda itikadi ya vyama vyetu. Yaani asikudanganye mtu David. Kuna baadhi ya nchi zimefika zilipofikia leo, watu hawasalimiani, hawatazamani vizuri, ni vita ni kiufupi. Kwa ajili ya masuala ya kidini, masuala ya itikadi ya vyama na masuala ya makabila. Yaani mimi nikijua tu wewe Mchaga, unakuwa ni adui. Haujawahi kunifanyia chochote kile ambacho ni kibaya, lakini kutokana na kabila lako tu. Ama nikishajua wewe ni Mkristo from nowhere. Kwa hiyo kwangu mimi nimeelewa kwa nini BAKWATA wamesema hivyo, kwa sababu tunapaswa kuvienzi, kwa sababu mimi nasema miongoni mwa vitu vingi ambavyo Baba Taifa amewahi kuvifanya katika nchi. Lakini moja ya jambo ambalo kwangu mimi namsifu na nitaendelea kumsifu ni Waislamu, Wakristo, sijui wapagani, sijui Mkwele, Makua, kuwa ni watu ambao wanaingiliana katika vitu vingi. Kwa sababu unajua sehemu nyingine ukienda kwenda kuomba kazi unaambiwa wewe kabila gani?
Wewe kabila gani? Ah, sure.
Wewe dini gani? Watu hawatazami utakachokwenda ukiweka, wanatazama kabila lako, wanatazama dini yako. Kwa hiyo tuna katika kipindi hiki ambacho kuna mmomonyoko wa maadili ambao unaona mitaani, mitandaoni, tunapaswa kuvisema hivi vitu kila mara. Kwa sababu nasema kitu kikiwa kinazungumzwa mara nyingi ndivyo kinavyokwenda kuingia watu.
Watu.
Sawa, kwa habari hiyo niweke kando gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii na nikamate gazeti la Habari Leo, gwiji la habari. Anasema ujenzi bomba la mafuta waiva, Tanzania yatoa bilioni 484. Mbwa wang'ata watu 20,000 miezi 8, da yaongoza. Habari hiyo ni ukurasa wa 7. Samia haimiza amani umoja, BAKWATA yakerwa ongezeko taraka. Nape tunajipanga kura zipigwe kidigitali.
Kidigitali.
Ataka Tanzania Afrika wawe salama mtandaoni. Habari zaidi ukurasa wa 7. Mahojiano maalum Balozi Amina akerwa viongozi kusubiri kusimamiwa. Kama unavyoona habari picha hiyo mtazamaji, hii hapa Samia haimiza amani umoja.
Ndio tunarudi pale pale,
Pale pale.
BAKWATA yakerwa ongezeko.
ni pale pale, ni pale pale kwamba huko alizungumza tu Waziri Mkuu Majaliwa, Kassim Majaliwa, hapo amezungumza mama. Hivi ni vitu ambavyo Dave tuna, yani kama unapata jukwaa la kulisemea ama jukwaa la kuandika, andika, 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 soma, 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 soma. Yaani hamna namna, lazima watu waambiwe, lazima watu waambiwe kwa sababu ina athari kubwa sana. Usitazame sisi ambao tupo leo, kuna vizazi vyetu vinavyokuja. Hivi anakuja hapa anaambiwa yule pale Mkristo usiongee naye, yule Muislamu usiongee naye, yule sio kabila letu. Sijui umeelewa?
Na mimi ni miongoni mwa watu ambao ilishanikuta hiyo situation kama hiyo. Kuna mahali niliendaga kuomba kazi. Kabla sijaenda kwanza kwenye simu tu alinipigia akaniambia, kwanza wewe ni kabila gani? Nikamwambia bwana mimi kabila natokea sehemu fulani. Akaniambia ah, basi basi. Watu wa hivyo wanakuaga hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vinazunguka kwenye maisha yetu sisi ambao tunayaishi kila siku.
Unaona kazi. Lakini hapo Devi kuna story umeisoma hapo.
Sawa. Ipi hiyo?
Nape tunajipanga kula zipigwe kidigitali.
Kura zipigwe kidijitali.
Mimi sijui kama inaweza ikatokea. Ujue digitali ujue
Kwa nini? Watu wapige kura sehemu yoyote kupitia mitandao.
Kupitia mitandao.
yani digitali sijui, lakini mimi siamini kama inaweza, kwa sababu nimesoma hata story nasema wanafikiria baadaye kuja na huo mfumo. Na ikija itakuwa ni kitu kizuri, kwa sababu hamna kitu kizuri unachokifanya kama unakiona.
Ah, okay. Sawa sawa.
Yaani hawaishi kuhesabu kula wale mawakala ambao wanakaa vyumbani wanajifungia, lakini wewe mpiga kula wa kawaida ukishapiga kura kingine katika mtandao unaiona kula yako na unaona pia kula za watu wengine zinavyokwenda.
Kura yako.
Kwa hiyo ni mfumo mzuri kwa sababu dunia sasa hivi imetoka kwenye makaratasi, tunaita hard copy, inakuja kwenye soft copy. Soft copy ndo kama hivi, mnaenda kwenye mitandao mnafanya hivi, dunia inakuwa iko wazi, kwa sababu tukisema tuunganie kwenye makaratasi ndo tunarudi kule kule kwa uandishi wa kina Mshindo Mkenge kutembea na migazeti kwenye kwapa.
Kwa habari hiyo basi naweka pembeni gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na nimalize na gazeti la Mwananchi. Anasema BAKWATA yataka elimu kwa mpiga kura, miaka 40 ya huduma kwa maji, miaka 40 ya huduma za maji kwa Water Haidi. Lakini hiyo ni habari zaidi ukurasa wa 22. Habari nyingine inasema mwanafunzi aliyemcharanga mwalimu kwa panga asota rumande. Habari zaidi ukurasa wa 4. Wimbi la wanafunzi latishia ubora elimu. Wimbi la wanafunzi latishia ubora elimu. Neema kibao kwa Tanzania kuandaa AFCON. Wachumi wawekwa sawa wenye hoteli, viwanja vya michezo, wasafirishaji. Serikali yajipanga mechi kupigwa Dar, Arusha na Zanzibar. 30,000 idadi ya mashabiki wanaweza kujaza uwanja mpya Arusha unaotarajiwa kujengwa kwa ajili ya AFCON 2027. Nyingine, jarida la afya, simulizi Profesa Swai alivyopona tatizo la kisukari. Dar es Salaam unaweza kushtuka au kushangaa ukisikia mtu amepona ugonjwa wa kisukari, lakini hili linawezekana hasa kwa aina ya pili ya ugonjwa huo iwapo mgonjwa hatawahi kupatiwa matibabu na kufuata. Kutaka kupata habari zaidi basi pitia ukurasa wa pili gazeti la Mwananchi.
Devi, miongoni mwa ugonjwa ambao ni janga kwa wanaume basi ni sukari.
Sukari.
Sukari isikie tu Devi. Lakini sukari ukiwa unaumwa na kama una mke nyumbani ni changamoto kaka. Kwa nadhani kama jamaa ametoa simulizi ya dawa kupatikana, huenda huyu jamaa anayeuza hizo dawa ambazo huyo ni shuhuda, ujue huyo jamaa ni shuhuda.
Sawa sawa.
Huyo ni shuhuda, anaweza akaenda akatengenezea biashara kubwa sana huyo muuza dawa. Kwa sababu ni janga. Yaani kama unavyoona watu wanasema sijui kila dona inaongeza sijui nguvu za kiume, sijui ikifanya kitu gani inaongeza nguvu za kiume. Sukari ni mtihani mkubwa kaka.
Sawa sawa.
Yeah.
Na kwa habari hiyo basi niweke kando gazeti la Mwananchi. Na nimkaribishe ndugu yangu Betha Mswaga, binti Kigoli kwenye upande wa michezo. Karibu.
Na kwa upande wa michezo na gazeti la Mwanasport kwa kuanza anasema Gamondi ashtuka ataja wa Kongo kambi ya Noga da. Mastaa Simba wapewa dakika 30, Mbrazil asema boli litapigwa. Abdullah Mkenge.
Mastaa Simba wapewa
Gamondi ameshtuka, ni habari kubwa ambayo imepamba picha gazeti la
yeah.
La Mwanasport.
Mwanasport. Ameshtuka ni kwa sababu mechi ni kesho katika dimba la Azam Complex Chamazi pale, marejeano hapa dhidi ya El Merreikh. Young Africans kama itashinda inajiwekea katika mazingira mazuri, sio inajiwekea, wanafuzu moja kwa moja kwenye makundi.
Itaingia. Na Yanga wanahitaji ushindi ama sare ya aina yoyote ile, kwa sababu mtaji waliopata katika mechi ya kwanza ya Rwanda pale 2-2 ni mtaji mkubwa. Kama watapata sare ya 2-2, 3-3, 5-5, 10-10, Yanga wanaenda. Lakini sitamani tufike huko, natamani tu Yanga waende washinde mechi, waingie hatua makundi.
Habari nyingine?
Mastaa Simba wapewa dakika 30.
Habari nyingine?
Ni kuelekea katika mechi yao ya Jumapili dhidi ya Power Dynamo. Wametengeneza mpango mkakati wao kwamba tuhakikishe mpaka dakika 30 tayari tuwe tumeshapata bao, kwa sababu kama mkienda katika mechi ambayo nyinyi mnataka kushinda alafu watu wanaanza kuwafunga wao, tunaweza kurejea katika mechi ya Simba dhidi ya Nkana. Ugenini Simba alifungwa 2-1, anakuja uwanja Benjamin Mkapa, zamani Taifa.
Katika muda ambao tutatembea labda Simba apate goli moja, yeye anaanza kufungwa bao moja yeye na Walter Bwalya dakika ya 16.
Mm.
Jonas nakumbuka kaenda kusalisha dakika 20, Meddie Kagere akafunga goli la pili dakika ya 45. Ikaenda dakika ya 90 sijui na tatu ndo Chama anaenda anafunga bao.
Mm.
Kwa hiyo unaweza ukaona mnajiingiza katika hiyo pressure.
Mm.
Kwa hiyo tumepata sare 2-2 ugenini. Tunakuja nyumbani. Kwanza tuhakikishe ndani ya dakika 30 tupate bao ambalo tutaenda kushusha pressure.
Pressure.
Sawa, anasema Sancho apewa makavu kazingua, bado sakata lake na Ten Hag linaendelea kupamba moto katika mitandao ya kijamii.
Watauana hao.
Lakini habari nyingine anasema AFCON 2027 Tanzania yajipanga, kitu kipya, muonekano mpya utakaojengwa jijini Arusha. Hii hapo habari picha.
Unaona hapo kwa Sancho?
Mm.
Kwa Sancho kwanza kuna vitu viwili. Kwanza Sancho ni Mwingereza.
Mm.
Alafu kingine Manchester sasa hivi ambao uko chini ya Ten Hag hawapo katika fomu nzuri.
Mm.
Kwa hiyo unaona kuta mwisho wa siku Sancho atakuwa na wafuasi wengi.
Mm. Mm.
Ujue Sancho ili aonekane labda yani apuuzwe.
Mm.
Timu kiwanjani anafanya vizuri. Watu wakiingia ndio wanafungwa. Na sio kufungwa pia wanapigwa mpira mwingi. Lakini Manchester yenyewe ukitazama ni kama gari la mkaa.
Mm.
Trip shamba, trip gereji. Alafu watu wa Waingereza washangaa, sawa Sancho anakaa nje. Basi mwalimu tuonyeshe, ama Sancho amekujibu hivi, mwalimu tuonyeshe.
Mm.
Lakini timu yenyewe watu hawaoni.
Sawa, lakini kauli inaponza kinywa mkenge.
Kabisa kabisa.
Hilo ni gazeti la Mwanaspoti. Sasa tunakamata gazeti la Champion, anasema kisa Almeriki, mastaa Yanga waitana fasta, beki la kutisha la funguka la waita mashabiki Chamazi, watoa tamko zito wajipazia.
Habari kama
Wajipazia.
Wajiapiza kumradhi.
ni habari ambayo imejirejea, labda kama kuna habari nyingine hapo kwa haraka haraka.
Robertinho atoa maagizo mapya Simba, awapa jukumu zito Clatous Chama pamoja na Fabrice Ngoma.
Ni kuelekea katika huo mchezo, yani ukitazama lead story ya Mwanaspoti, second lead ya Mwanaspoti, lead story ya Championi, hata second lead ya Championi.
Mm. Na Champion
Ndio.
Sana sana inazungumzia katika michezo yao ya Jumamosi kesho na Jumapili kesho kutwa.
ya Jumamosi na Jumapili. Sawa, kwa kumalizia nasema Carabao Cup, Man U uso kwa uso na Newcastle.
Na Newcastle.
Basi mimi nimemaliza hivyo kwa upande wa michezo na burudani. Nilikuwa na gazeti la Champion pamoja na gazeti la Mwanaspoti.
Lakini sawa kwa habari hiyo, nasi tuwakumbushe hapa tuna wadhamini wetu kwa upande wangu na sabuni ya Family Shine yenyewe bado pia inaendelea kutung'arisha kama ambavyo nimekwambia, ukifulia hii sabuni mikono yako haiwezi kuchubuka na nguo yako inaendelea kung'ara. Lakini pia kama unavyoona Abdul Mkenge na kanzu yake hapo siku ya Ijumaa anatumia sabuni ya Family Shine. Na kwa upande mwingine wa wadhamini Mkenge
Tuna Clear Optics na GSM.
Na kufika hapo hatuna la ziada, kama ambavyo nimekwambia hapo awali, jina langu ni David Felician D7 mzee wa Zengwe, Betha Mswaga binti Kigoli huyo, lakini pia Abdul Mkenge Mkunga. Tukimaliza hivyo na siku ya Ijumaa leo, tuwatakie weekend njema. Asante na asubuhi njema.